Jamani, kama mnavyojua Tanzania iko inakwenda spidi, maendeleo yako spidi, kila kitu kipo spidi, na kampeni yangu ya Hala Bi Mkubwa iko spidi. Tukasema kwa sababu tunakwenda, Watanzania wanapenda kuingia ndani, yani katika miji ukitembea unatembea unaingia interior. Leo namtambulisha Mwamba, pikipiki namba moja, pikipiki za kisasa, pikipiki zinazokidhi barabara zetu, kwa sababu nimewaza sana sehemu ninazokwenda. Nimeenda Tanga, nimetembea barabara ya tatu, nimepita wapi, Muheza, Horohoro, kote naingia, lakini nimeona kabisa kuna sehemu tunahitaji pikipiki zinazoweza kuendana na barabara zetu. Leo na introduce kwenu rocket bike. Kwa nini zinaitwa rocket bike? Ni kwa sababu pikipiki ambazo ni imara, ngumu, zinafika kokote na zinabeba mzigo aina yoyote. Watu wangu wa Dar es Salaam, kwa sababu tuna ziara maalum ya Ubungo, tuna ziara ya wilaya ya Ubungo. Ziara ile nimesema kwa sababu sisi Hala Bi Mkubwa tunapita kila kwenye maendeleo. Maendeleo ya Ubungo hatutatumia gari. Naomba ufikishe salamu zangu kwa mkurugenzi, hatutatumia gari ziara ya Ubungo, tutakwenda na rocket bike. Waandishi wa habari na mimi tutapanda hizi pikipiki kuonyesha vitendo namna gani pikipiki hizi ni bora, ni imara. Kwa hiyo yeyote anataka pikipiki bora na imara zinazoweza kusustain for a long, hizi ukikaa nazo, yani kazi yako ni kufanya service na kumwaga oili tu basi. Mambo sijui ya shock up. Hii ndio pikipiki ya kwanza, haina mtetemo. Hii ndio pikipiki namba moja ambayo unajua kama mafuta ni mzuri. Hii ndio pikipiki ambayo inakupa comfortability ukikaa. Ninaposema comfortability, yani unapokaa unajisikia, haina mtetemo, pikipiki imenyooka, imekaa vizuri. Hizi hapa Dar es Salaam zinapatikana Magomeni Kagera, kwenye sheri ya Oilcom, nyuma kuna jengo la gym, nyuma utazipata pale. Lakini Tanga zinapatikana barabara ya tatu. Tanga zinapatikana barabara ya tatu, na Tanga tunakwenda Alhamisi, tunahakikisha tunakwenda Tanga. Alhamisi tunakwenda Tanga kwenda kuwaonyesha vitendo hizi pikipiki. Kwa nini tumeziita rocket bike? Tunaposema rocket bike tunaonyesha kwa vitendo, pikipiki zinakimbia, hazina mtetemo, unajua kama mafuta ni mdogo, na zina sustainability, zinakaa muda mrefu. Ndugu zangu, nyinyi waandishi wa habari tumekuwa tukiwaita sehemu mnachelewa, mnapata tabu. Huu ni wakati wenu wa kuandika historia. Huna haja ya kuchelewa. Mwambie kampuni, wewe Bongo 5, hakikisha unanunua pikipiki ya rocket bike. Wewe SNS, wewe Bongo ST Bongo, wewe Rick Media, na huyu hapa media gani? Exclusive Update. Nyinyi wote hakikisheni mnapata pikipiki za rocket bike. Ni pikipiki ambazo zinakuja kuokoa kizazi. Watu wengi pale vijana, nimekuja Kilingeni hapa. Hao wote wanalalamika. Vijana bodaboda njooni hapa. Njooni. Hawa hapa. Si mnalalamika pikipiki mnazotumia hazina viwango? Umeona, ndio maana nimewaletea Kilingeni. Hawa hapa, njooni. Huyu hapa ni mtu wa bodaboda lakini analalamika. Uongo kweli? Pikipiki anayotumia zinakula mafuta, alizotumia zina mtetemo, ndio maana nimekuletea pikipiki nzuri. Sawa? Nimewaletea pikipiki hawa, mimi nitawapa kama zawadi.
MWIJAKU, tunamuonaga mara nyingi ya simu wako Baba Levo. Mara nyingi tunamuonaga anapenda sana kupanda bodaboda hasa anapokuwa anaenda kazini.
Yes. Yes.
Unamwambia nini kuhusiana na hizi bodaboda?
Kabisa, na kwa sababu maisha yake hana gari sasa hivi. Nilimwambia ukijenga ukiwa unapukutika, hana gari. Kwa hiyo sasa hivi mimi naomba nichukue pikipiki moja nimpelekee Baba Levo kwa sababu maisha yake yamekuwa magumu. Nitampa rocket bike, awe anawahi kwenye mizunguko yake kwenda kucheza kamari, awe naye kwenda kwenye kipindi, awe naye kufanya uasherati, awe yani zile movement zake akiwa anazifanya, anawahi. Nampelekea rocket bike moja. Mwambie mkurugenzi, rocket bike moja iletwe nimpelekee Baba Levo kwa sababu ya maisha yake.
Ndio. Sawa.
Ni kijana wangu, najua hali anayopitia. Nilimwambia kujenga sio kuapa.
Ndio.
Kujenga sio kuapa.
Sio kwa
Kajenga kauza kila kitu. Hadi boxer kauza.
salamu zimefika kwa Baba Mwijaku.
Zimefika. Kwa hiyo mkurugenzi imfikie pikipiki moja nimpe atembelee mjini.
Usijali utapata.
Lakini kwenye ziara yangu ya Ubungo ndani ya wiki hii tutatumia rocket bike. Kwa nini tumeziita rocket? Sababu ya pikipiki zinakimbia mno, zinabeba mzigo usioweza. Yaani mzigo ambao punda kaushindwa zenyewe zinabeba. Na uzuri sisi Wabongo tunapenda mishikaki. Hapa hii mishikaki mnabebana kabisa. Mnabebana kabisa. Mnaenjoy. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari niwaita, na nyinyi kama mkitaka hizi pikipiki njooni Magomeni pale, Kagera, lakini kwa wale walikuwa Tanga wa barabara ya tatu, na mimi nitakuwepo Tanga na bwana mkubwa nitakuwa naye Tanga, tunakuja kuzigawa. Na leo hapa nitawakabidhi vijana wa bodaboda hapa bure. Nimeamua kuwakabidhi bure, ishara ya upendo, ishara ya upendo, ishara ya upendo. Simameni huku bodaboda.
Kabla huja nani, mmesamea na Baba Levo yameisha. Nimeona alipost kwenye Instagram anasema sio kama wewe umemwomba msamaha.
Ameniomba msamaha sasa. Yeye ndo kaniomba msamaha, si ndo kaposti? Nimekusamehe, kaomba msamaha.
Sasa kama wanamaanisha kwamba amekusamehe, yani yeye ndo wewe ndo umemwomba msamaha.
Yeye ndo kaomba msamaha, nikaambia mimi ni nani nisikusamehe?
Kwa sababu hutambuliki unafanya nini.
Mlikorofishana nini na Baba Levo?
Ah, sasa ni mshenzi, hana akili. Mimi tukiwa una akili na kupunguza. Nilimwambia unatakiwa ukiwa na mimi utulize akili yako, kichwa chako tuliza. Nikuelekeza kitu fanya kwa weledi, usikurupuke. Utakurupuka mbele kiza. Kakurupuka sasa hivi mbele kiza, hajui anaenda wapi, hajulikani anaishi Mburahati, hajulikani anaishi Kiluvya, hajulikani. Nikamwambia tulia, nitakurudisha kwenye mstari. Na sasa hivi nitamrudisha kwenye mstari. Huwezi kufanya vitu kwa kukurupuka. Vitu vina mipango kazi, vina protocol. Umeona? Kwa hiyo ukurupukaji wake wa kufanya kazi, mwisho wake hela hana, maisha yake magumu, anaendekeza sasa hivi mtegemeo yake kubwa ni kamari. Sasa mimi siwezi kuishi na mtu tegemeo lako kubwa kamari.
Mlipishana kwenye kampeni yake mpya ya mama na hivi ama?
Hapana, sio kwenye mambo ya serikali tuje kupishana. Kwenye kusapoti jitihada za mama, hatuwezi kupishana.
Kwa sababu nakumbuka last time kwenye post ya kwanza ya press ulionekana mko wawili. Baadaye press akafanya yeye peke yake.
Sasa si maamuzi nilifanya, yeye afanye kwa ukubwa na mimi nifanye kwa ukubwa. Kwa mimi kwangu nimefanya kwa ukubwa, nifanya kwa ukubwa. Kule hatujagombana, wote tunajenga nyumba moja. Zote yeye anashika fito ile, mimi fito hii, tunajenga nyumba. Tulikorofishana kwenye kazi za makampuni ya tuingizia hela. Nilimwambia usifanye kazi kwa mhemko, wewe huna akili. So, nilimwambia kwanza suluhisha tatizo lako wewe la kuchukua vitu vya watu wa Marekani ndio urudi. Akaleta kama Watanzania tupo kwenye vinyang'anyiro.
Ya tupo.
Tupo.
Endapo Watanzania wataondoka na tuzo, iwe Mwambino, iwe Alikiba, iwe Konde au Zuchu,
Zuchu.
Kwani Mwambino ni nani?
Mwambino utamjua tu. Kwa hiyo endapo Mtanzania yote ataondoka na zawadi, tuzo akaipata, basi namwahidi kupata pikipiki moja ya rocket bike kama zawadi. Lakini hii ni ishara kubwa sana ya kuwa mziki wetu unaheshimika. Hii ni ishara kubwa kuwa sekta ya mziki tunaitendea haki na hatua tunapiga. Kwa hiyo tusiichezee hii tunu ambayo tunaipata. Nimeona Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, amekwenda kuzindua kwenye mdahalo rasmi na amepewa tuzo maalum kama mtu mmoja kiongozi ambaye anahakikisha kuwa upande wa entertainment, burudani unachukua hatamu. Tazama jana mada za jana, namna gani mziki wa Kiafrika utapiga hatua. Umemsikia Mwambino kachangia, wengine wamechangia, utamjua tu kachangia, japo hoja yake ni ya kitoto.
Mwambino ni nani Mwijaku? Kwani usimtaje jina?
Lakini nimeona namna gani watu wa TRACE wanakwambia mziki hauwezi kukua kwa kutegemea mainstream. Yaani kutegemea redio na TV hauwezi kukua. Mziki unakuwa ni kuweza ukihakikisha mziki kazi yako inakwenda kutatua mtaani, jamii yako inaiokoa, ndio mziki utakuwa. Kwa hiyo wakizingatia mdahalo wa jana, wataona kabisa ipo kazi maalum ya kufanya sisi kama jamii ambao tunaishi na wasanii, kazi zao ziwe suluhisho la matatizo letu, tuweze kupenetrate. Redio itapiga, off you go. Wewe mara mwisho kusikia redio lini? Kuangalia TV lini? Ndio maana wamesema, TRACE wamesema mziki hauwezi kukua kutegemea mainstream TV na redio, hauwezi kukua. Mziki utakuwa kama wewe unakuwa suluhisho la matatizo kwenye mtaa wako. Hapa walikuwa wanalenga mziki wa hip hop urudi.
Kwa nini hujaenda?
Sasa sijaenda na mambo mengi.
Machawa hawahitajiki kule.
Sio hawahitajiki, nipo napokea zawadi kama hizi. Ni jambo kubwa ile katika nchi. Rocket bike zimeingia nchini.
Utampeleka Doto Magari pale kwenye TRACE ataongea nini?
Ataongea nini pale? Shule. Mimi kesho nitakwea pipa, nitaelekea pale. Na sasa hivi mmiliki wa Rick Media yuko wapi? Hayupo, hajaja. Ana changamoto. Kwa sababu Rick Media nimemwambia tena atangulie ili wanipokee pale. Leo nitapanda ndege ya jioni usiku, kesho asubuhi nitaangukia pale. Kwa hilo nawaahidi ndugu zangu.
Akodi private jet.
Sasa maisha ishavuka.
Maisha.
Hala bi mkubwa inafanya vizuri au ulione?
DC Mwijaku, kwa kumalizia labda, tunaomba uthibitishe hii.